Uchunguzi kuhusu ajali mbaya zaidi ya ndege kuwahi kutokea Korea Kusini umebaini kuwa rubani alizima injini isiyo sahihi kimakosa, vyombo vya habari vya ndani vimeripoti. Watu wote isipokuwa wawili kati ya 181 waliokuwa kwenye ndege ya Jeju Air nambari 2216 walifariki dunia ilipoanguka kwenye kizuizi mnamo Disemba wakati wa jaribio la kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Muan kufuatia ndege hiyo kugongwa na ndege bird strike kwenye mojawapo ya injini zake. Utoaji wa ripoti ya uchunguzi huo uliopangwa kufanyika mwisho wa wiki iliyopita umeahirishwa baada ya malalamiko kutoka kwa familia za wahanga waliokuwa wamejulishwa kuhusu matokeo ya uchunguzi huo. Familia hizo ziliwatuhumu wachunguzi kwa kumlaumu rubani pekee huku wakipuuzia sababu nyingine zilizopelekea ajali hiyo. Asubuhi ya tarehe 29 Disemba, marubani wa ndege 2216 waliripoti kugongwa na ndege na kutoa mwito wa dharura Mayday wakati ndege yao ilipokuwa ikikaribia kutua. Marubani hao walijaribu kutua kwa mwelekeo tofauti. Video ilionyesha ndege hiyo ikitua kwa tumbo bila magurudumu ya kutua na kuteleza kwenye uwanja wa ndege hadi ikagonga kizuizi cha zege. Injini mbili za ndege hiyo zilitumwa Ufaransa mwezi Machi kwa ajili ya uchunguzi. Matokeo ya hivi karibuni kutoka bodi ya uchunguzi wa ajali za ndege na reli ya Korea Kusini yalibaini kuwa rubani alizima injini ya kushoto ambayo haikuwa na hitilafu yoyote badala ya injini ya kulia ambayo ilikuwa imeharibika vibaya kutokana na kugongwa na ndege. Hata hivyo, familia za wahanga walisema kuwa ripoti hiyo haikutaja kizuizi cha zege kilichokuwa mwishoni mwa njia ya kurukia ndege ambacho walidai ndicho kilichofanya ajali hiyo kuwa mbaya zaidi. Familia za waliopoteza wapendwa wao zinataka uchunguzi wa haki na wa uwazi kuhusu ajali hiyo, walisema kwenye taarifa, na kuwataka wachunguzi kufanya mkutano na waandishi wa habari baada tu ya uchunguzi kamili na wa kina kukamilika. Katika taarifa yake siku ya Jumapili, chama cha marubani wa Jeju Air pia kilikosoa matokeo ya hivi karibuni kwa madai kuwa yamelenga zaidi makosa ya marubani na kupuuzia sababu nyingine zilizochangia. Chanzo kilichonacho taarifa kuhusu uchunguzi huo, hata hivyo, kiliambia Reuters kwamba wachunguzi hawatabadilisha matokeo yao kwa kuwa walikuwa na ushahidi wazi na data ya kuunga mkono. Baada ya ajali hiyo, Wizara ya Uchukuzi ya Korea Kusini ilisema mwezi Januari kuwa ingetoa vizuizi vya zege kwenye viwanja vya ndege. Mwezi Mai, familia za wahanga waliwasilisha malalamiko ya jinai dhidi ya mkurugenzi mtendaji wa Jeju Air Kim Ibe, wakimtuhumu kwa uzembe wa kitaalamu. Bwana Kim ni miongoni mwa watu 24 wanaochunguzwa kuhusiana na ajali hiyo.